Kila mtu asalimie mwenzake. Naona weather iko mzuri sana, kwa sababu weather ni mzuri, hakuna jua, hakuna mvua.
Ng'ato ng'ato mos jabathe. Amen.
Bwana asifiwe.
Onge koth, onge chieng'.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yote tunamshukuru Mungu.
Kwa mago, gik mago duto wagone Nyasaye erokamano.
Bwana asifiwe.
Amen.
Niko hapa na kitabu
An kae kod ndiko,
na sitaenda sana kwa sababu niko na homa kidogo imenisumbua usiku, hata sijalala.
ok abi dhi ahinya. En gi homa nochande otieno ne ok onindo.
Hata nilikuwa nakohoa najiuliza na kesho mi itakuwaje?
Kendo ne ofuolo openjre ni to kiny biro bedo nade.
Shetani anataka kufunga koo yangu,
To jachien dwa nolor duonda.
hata nitaweza kufanya aje?
To abro timo nade?
Bwana asifiwe.
Yesu opaki.
Hata nilipoingia nikapata mama pastor peke yake.
To kendo seche mane adonjo nayudo pastor kende.
Nikashindwa sasa nitaimba aje?
To apenje ni to apenjra abro wer nade?
Lakini nikashika tu microphone,
To amako mana microphone.
najikaza tu, lakini naambia Mungu niponye
To achunora achuna tanyiso Nyasaye ni changa mondo duonda owuogi.
ili sauti ikaweze kutoka. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunataka kufunza kwa kitu ambayo inaitwa restoration.
Adwaro puonjo kuom gimiluongo ni timo manyien kendo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Restoration, urejesho.
Iluongo ni duoko kendo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Restoration imebeba part kubwa katika Biblia,
Duoko gimoselal oting'o gik mang'eny e Muma.
lakini nitaweza kuongelea tu kidogo.
To adwa mana puonjo ewi matin.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ningeomba mama pastor anisomee Isaya
Adwa kwayo mondo pastor osomna kitabu mar Isaiah 49 kochakre 8 nyaka 12.
49 kuanzia 8 kufika hapo 12. Bwana asifiwe.
Amen. Isaiah 49 verse 8 to 12.
Verse 8 to 12.
Isaiah 49, 8 to 12.
The ransom of a life is costly. No payment is ever enough that he should live on forever, and no see decay. For all can see that wise men die, the foolish and the senseless alike perish, and leave their wealth to others. Their tombs will remain, their houses forever, their dwellings for endless generations, through they had named land after themselves. But man, despite his riches, does not endure. He is like the beast that perish.
Yes.
But man, despite his riches, does not endure. He is like the beast that perish.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Nimesema kwamba leo nataka kuongelea kuhusu urejesho.
To awacho kawuono ni adwaro wuoyo kuom duoko gimoselal.
Nikisoma katika Biblia yangu inasema ya kwamba
To kasomo e Mumba wacho niya, Amen.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena.
Amen.
Restoration.
Duoko gimoselal.
Bwana asifiwe.
Amen.
This is what the Lord say.
Mae gima Nyasaye wacho.
At that right time
Ni kochopo e sa maber, abiro duoko.
I will respond. Bwana asifiwe.
Amen.
Kitabu inatuambia kwamba wakati ikifika
Ni to ka sa maber mar Nyasaye ochopo, to obiro duoki.
Mungu atakujibu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kitabu kimesema kwamba wakati ikifika
To wach maler wacho ni ka sa maler mar Nyasaye ochopo, Nyasaye biro duoki.
Mungu atakujibu. The land will always come at the night time, at the point when things look stuck and not moving. We comes through all for those who trust him. Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Tunapata kujua kwamba
To wapuonjore niya, ni sa moro amora,
kila wakati tunapokimbilia katika Kristo
to ka waringo wadhi ir Kristo,
na tunamwelezea jinsi unataka,
to wanyise kaka wadwaro, to obiro duokowa Nyasaye.
lazima Mungu atakujibu. Saa ingine unaweza Zidi kuomba,
Nitie seche moko mwanyalo lamo
lakini unapata vitu ni vigumu sana, mpaka urudi ujiulize ni nini mbaya.
to iyudo ka gik moko pod tek kabisa. To mipenjri ni to ang'o marach?
Vitu haziendi vile unataka.
To ok gidhi kaka idwaro.
Bwana asifiwe.
Yesu opaki.
Hasa sisi ambao tumemjua Mungu.
To kaka wan joma ong'e Nyasaye,
Unapata hata rafiki yako anakuja na kuambia wewe nao unaenda kanisa kila siku.
to osiepni biro nyisi ni to donge in idhi kanisa pile?
Wewe nao unashinda tu ukiomba.
To donge in pile pile isiko kilamo?
Lakini mimi ambaye naenda kanisani,
To amen.
mimi ambaye naenda hekaluni mwa Bwana,
To an madhi kanisa ni,
mimi ambaye siende hekaluni mwa Bwana, mimi siombi, lakini Mungu ananitendea.
to an mok adhi kanisa, to an ok alem, to an Nyasaye timona, to in?
Na wewe, hayo maswali tunakuanga nayo.
To mago penjo ma wabedo godo.
Lakini kwa sababu tumeambiwa kwamba at the right time
To Muma nyisowa ni ka sa maber ochopo, ka sa maber ochopo, Nyasaye biro duoko.
ikifika Mungu atatenda. God will respond.
Nyasaye biro duoko.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Hii inamaanisha kwamba usichoke kuomba.
Mano onyiso niya, kik waol gi lamo.
Usichoke kufanya mambo mazuri mazuri kwa sababu ya yule ambaye ameanguka.
Kik waol gi timo weche mabeyo. Nikech ng'ama olwar,
Kwa sababu tumeambiwa wakati ikifika,
nikech onyisowa ni ka sa maber ochopo, ni bed abeda gi subira, ni Nyasaye biro timo.
wewe zidi tu kuvumilia, Mungu atatenda. Bwana asifiwe.
Amen.
For example, kuna tukisonga kidogo, kuna Bwana asifiwe.
Amen.
Nisifanye example na tuseme for example Anna.
Ka wang'iyo mfano mar Hana, amen.
Bwana asifiwe. Sitaenda kwa hiyo kitabu but mnaweza fahamu.
To ok obi dhi somo to ung'eyo.
Anna alikuwa karibu sana na Mungu.
Hana ne ochiegni gi Nyasaye.
Anna alilia sana.
Ne oywak kabisa.
Lakini Penina kando yake alikuwa anamcheka.
To jok mane nitiere bathe ne nyiere.
Anamwambia umelia sana.
To nyise ni in iseywak moromo.
Na kwa nini Mungu hapa hakutendei?
To ang'o mi Nyasaye pok otimoni?
Kwa sababu yeye alikuwa anazaa na Penina, Penina alikuwa anazaa na Anna hakuwa anazaa.
To seche moko ne ok onyuol.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu alitenda.
To Nyasaye notimone.
Hiyo inamaanisha kwamba urejesho.
To mano nyiso ni Nyasaye noduoko.
Na hii urejesho haikuji tu hivyo.
To duoko gimoselalno ok bi abiya kamano.
Hii urejesho ina nini yake.
Duoko gimoselalno ni kod maana mare.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hii urejesho ina gharama yake.
To en kod gimichulo mare.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na lazima ujielewe.
To nyaka in iwuon ing'eri.
Hata unaposimama kuomba.
To kata kichung' ni ilamo,
Mpaka kuna vitu umepanga ya kwamba leo nataka kuombea hii.
to nitie gik ma iseketo ni kawuono adwa lamo ewi mae gi ma.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo lazima ukae ujichunguze kwanza.
Amen. To nyaka inonri mondi e chunyi.
Ndiposa ile wakati ambao Mungu amesema
To ka sama Nyasaye owacho chande ogik, kogik, kosechako timo,
ikifika, akianza kutenda, moyo wako utapatikana uko sawa.
to chunyi yudo ka chunyi ler.
Wewe sahau tu yale ambayo umeambiwa nyuma,
To kalo gik mosenyisi chien kucho.
kwa sababu unataka urejesho.
Nikech idwaro mondo oduokni kendo.
Zile vitu vyako ambavyo vimepotea,
Ok nyaka giki duto moselal.
unataka Mungu akurudie.
Idwaro ni Nyasaye oduokni.
Unataka Mungu akurudishie.
Idwaro ni Nyasaye oduokni.
Bwana asifiwe.
Yesu opaki.
Restoration come through examination.
To duoko gimoselal biro kokalo kuom nonruok.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tukienda katika kitabu cha Luka,
To kwadhi e kitabu mar Luka,
utapata ya kwamba
wabiro yudo niya,
urejesho na gharama.
duoko gimoselal ni kod nengo mare.
Si kitu inakuja tu hivyo.
Ok en gima biro abira.
Tutaenda kitabu cha Luka 15:17.
Wadhi somo kitabu mar Luka 15 17.
The power.
Luke 15 verse 17.
Inaitwa the power.
Owuoyo kuom teko.
When he finally came to his sense, he said to himself. Bwana asifiwe.
Amen.
When he finally came to his sense, he said to himself.
To owacho ni Muma wacho ni to ka ne oduogo e pache to nowacho.
Nimesema ya kwamba urejesho una gharama.
To awacho ni duoko gimoselal ni kod nengo.
Lazima urudishe ufahamu wako.
Nyaka iduok pachi.
Vile Luka inatuambia kwamba when he finally came to his sense.
To Luka wacho ni sama noduogo e pache.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na hiyo mstari ukisoma kwamba kuanzia 11, tunaongelelea kuhusu yule kijana aliyepotea.
To kisomo chakre 11, to owuoyo kuom wuoyi manolal chande.
Huyu kijana aliyepotea, nikianza kidogo,
To wuoyi manolal cha kachako gi chien, en noneno gige piny.
yeye aliona mambo ya dunia. Yeye hakuwa na ufahamu yoyote.
En ne onge paro moro amora.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hakukuwa hata na Fikiria kuhusu urejesho.
En noonge paro ni duoko gimoselal.
Yeye aliona tu fedha na dhahabu.
En noneno mana pesa, fedha gi dhahabu.
Hakukuwa na ufahamu ya kwamba hivi vyote ni vya Mungu.
En nokoneno ni magi duto gin mag Nyasaye.
Hakuwa na hata maisha aliyo nayo ni kwa nia ya Mungu.
En nokoneno kata ngima manodago ni mar Nyasaye.
Yeye aliona tu vitu vya dunia.
En noneno mana gig piny.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mstari inatuambia kwamba aliporudi katika ufahamu wake,
To Muma nyisowa ni kane oduogo e pache,
tuliwaambia kwamba urejesho una gharama.
to nanyisou ni duoko gimoselal ni kod nengo.
Ilibidi arudi chini.
Nyaka idog piny.
Bwana asifiwe.
Amen.
When he comes to his sense,
To kane oduogo e pache, nobedo piny moparo, asekoso.
alikaa chini akafikiria ya kwamba nimekosa. Na lakini kwa sababu alikosa ufahamu,
To nikech ne nokoso paro,
baada ya vitu kwenda vile vile alifikiria,
ka gik moko duto mwandu mag piny nosedhi, to kendo koka nodwaro mondo oduokne.
sasa ndiye anataka sasa urejesho. Bwana asifiwe.
Amen.
Akakaa chini akasema, nyuma nilikotoka
To nobedo piny mowacho ni chien kuma aye, to anindo kech, anindo e mtaro.
ninalala njaa, ninalala kwa mtaro, lakini niliko mahali ambapo nilitoka kuna wale wanakula na mimi ninalala njaa.
To chien kuma aye, to nitiere joma chiemo, to an anindo kech.
Aliporudi katika akili yake sawa sawa,
To kane oduogo e pache maiye,
sasa anataka kumwomba Mungu ili Mungu amrudishe.
to nowacho odwa lamo Nyasaye mondo Nyasaye mondo oduokne.
When he come to his sense,
To kane oduogo e pache maiye, to duoko gimoro ni kod nengo mare.
urejesho una gharama. Si tu tutaamka tunakwambia Mungu nataka pesa mingi.
Ok inyal chung' achung'a tinyiso Nyasaye ni an adwaro pesa mang'eny.
Lazima kuna historia umepitia
Nyaka bed ni nitiere kiwango misekale mondo ichop kanyo.
ndio ufike hapo. Bwana asifiwe.
Amen.
Aliporudi katika ufahamu, ndiposa Mungu akampa hekima ya kwamba aweze kurudi alikotoka.
To kane oduogo e pache, to Nyasaye nomiye rieko mondo odog kuma noaye.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tukisonga mbele, kuna hii kitu inaitwa brokenness.
To ka wadhi mbele, to nitiere gima waluongo ni
Kujiachilia.
sorry?
Kujiachilia.
Weruok.
Yeah, kujiachilia.
Weruok.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio ufike sasa kiwango sasa tunakaribia kusonga,
Koro mondo mwachopi koro ni wachopi kiwango mar dhi, mondo nyaka iweri.
lazima ujiachilie. Jinsi nimesema kwamba kijana aliweza kujiachilia
En nong'ado e chunye mondo owere.
wakati aliporudi in sense ya kwamba nimepoteza vitu vyote, nitafanya nini mimi?
Kane oduogo e pache ni asewito gik moko duto, to abro timo ang'o?
Ilibidi ajiachilie.
Nong'ado e chunye mondo owere,
Ndiposa hata mimi nimekuja mbele zenu
mondo an be abiro e mbeleu, mondo ung'ad e chunyu mondo uweru, mondo Nyasaye otimnu.
muweze kujiachilia ili Mungu aweze kuwatendea. Wakati ambao amesema at the right time,
To owacho ni e sa maber, ka sa ochopo, to koyudo kiseng'ado e chunyi.
wakati itafika apate kama umejiachilia. Bwana asifiwe.
Amen.
Tutaenda katika kitabu cha Psalms 51.
Wabo dhi kitabu mar Zaburi 51.
Bwana, tumefika mahali ambapo ya kujiachilia.
Wachopo mondo mi ing'ad e chunyi.
Huwezi siamka tu asubuhi na unaenda Mungu nisaidie.
Ok inyal chiewo to iwacho ni Nyasaye konya.
Lazima upitie vitu viwili vitatu.
Nyaka ikale achiel ariyo adek.
Tunasoma Psalms 51:17.
Wabo somo kitabu mar Zaburi 51 17.
Bwana, Psalms
Zaburi 51 17.
51:17. The sacrifice you desire is a broken spirit. You will not reject a broken and repent heart, O Lord. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
You will not regret.
Ok ibi ywago ang'e.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unapojiachilia hauwezi regret kwa sababu unasongea.
Ka ing'ado e chunyi, ok inyal ywago ang'e. Nikech isudo machiegni.
Umesonga katika kiwango kingine.
Isudo machiegni kiwango moro.
Bwana asifiwe.
Amen.
Umesonga kiwango kingine.
Isudo e kiwango moro.
Umerudi into your sense.
Iduogo e pachi
Sasa umetaka kujiachilia.
mondo ichak mi iseng'ado e chunyi.
Kujiachilia, tuko tunasonga, tunasonga kidogo.
Ing'ado e chunyi to koro isongo matin.
Tunataka Mungu atende wakati ambao itafika.
Idwa mondo Nyasaye otim. Ka sa maber mar Nyasaye ochopo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa tunafika mahali ambapo tunajiachilia.
To wachopo kumoro mwang'ado e chunywa.
Tunajiachilia mbele za Bwana.
Wang'ado e chunywa to wawere, watimre nono
Akili zetu zimerudi sawa sawa.
to ma pacha oduogo maber.
Tunasonga pole pole ili Mungu aweze kutenda.
Wasudo mos mos. To mondo Nyasaye otim.
Ili unapopiga magoti kuomba, uwe akili yako imerudi sawa, Uwe umejiachilia mbele zake Bwana.
To seche ma igoyo chongi mondo ilam, to mondo pachi be oduog Maler. To itimori nono. Itimori nono mbele Nyasaye.
Vile kijana aliweza kujiachilia,
Kijana cha notimore nono moduogo e pache.
aliporudi kwa akili yake akasema ya kwamba nyuma nilikotoka kuna vitu niliacha.
Mowacho ni chien kuma aye nitiere gik mabeyo manaweyo.
Na wewe siku ya leo kuna vitu ambavyo umepitia, lakini leo nataka ujiachilie mbele zake Bwana, ili wakati ikifika, amesema kwamba at right time atafanya.
To kata kawuono nitiere gik misekale. Tadwa ni kawuono itimri nono. Itimri nono mbele Nyasaye. Mondo sa kochopo, sa maber kochopo, obro timo.
We will not regret.
Au ok ibi ywak.
Bwana asifiwe. We will not regret, kwa sababu tunasonga, tukaribu kufika kiwango kingine ambacho Mungu anaenda kutenda.
Amen. Ok wabi ywak ang'e. Nikech wasudo mondo wachop e kiwango moro ma Nyasaye dhi timo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Atakapotutendea itakuwa tu ni ushuhuda tu peke yake.
To ka obotimonwa, to wabro timo mana neno.
Bwana asifiwe.
Amen.
Inaitwa kwamba urejesho
Iluongo ni duoko gimoselal.
kuna gharama.
En gi nengo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tukienda katika Zaburi 34,
To kwadhi kitabu mar Zaburi 54,
Bwana asifiwe. Nimesema kwamba sitaenda sana, lakini kuna mahali tunasongea.
to awacho ni ok wadhi Psalms 34, sorry.
Verse 17.
Psalms 34 verse
17 or 17.
17.
Bwana asifiwe.
Amen.
The Lord hear his people when they call to him for help.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mumeelewa tu vizuri, tumekwambia kwamba kuna mahali tunasongea.
Ani ko ibichiko ita nyisi ni nitiere kuma wadhiye.
Umerudisha ufahamu yako.
Mondo iduok pachi.
Umerudisha ufahamu wako.
Mondo iduok pachi.
Umejiachilia.
Mondo itimri nono.
Mungu anasema katika Psalms ya kwamba atasikia watu wake wanapomuita.
Owacho e Zaburi niya, ni obiro winjo joge ka joge oluonge.
Bwana asifiwe.
Yesu paki.
Mama Faith amesema ya kwamba leo amekuja kufanya nini?
Min Faith owacho ni kawuono obiro timo ang'o?
Kuuliza Mungu.
Obiro penjo Nyasaye.
Yeye mwenyewe ndani ya roho yake anajua.
En e chunye ma iye ong'eyo.
Amerudisha ufahamu wake na akatoka kwa nyumba yake, akasema nikiingia pale nataka kujiachilia mbele za Mungu ili aweze akanitendea.
Oduoko pache to wuok e ode. To wacho ni ka nadonjo kacha to abiro timora nono e mbele Nyasaye. To mondo mi otimna, mondo mi wasongi, wasongi
Nimekuambia kwamba tunasonga, tunasonga mahali ambapo Mungu anataka kutenda.
e kuma Nyasaye dhi timonwa.
Baada ya kusema ya kwamba atafanya vitu vyote na hatuta regret na tutarudisha ufahamu wetu, na tutakapojiachilia mbele zake Mungu ataweza kutenda.
To kosewacho ni obiro timo gik moko, na owacho ni ok obi ywago ang'e, to wabiro duogo e pachwa. To ka wabiro timore nono e mbelene, to obiro timonwa.
Bwana asifiwe.
Yesu paki.
Bwana asifiwe.
Yesu paki.
Kitabu kimesema ya kwamba hatawacha watu wake,
E gimomiyo owacho ni ok obi weyo joge.
atasikia kilio cha kila mtu, ataomba kila kitu.
Ka joge oluonge obiro winjo dwachgi. Obiro winjo wachgi.
Kunakuwa na kitu ile praying item.
Nitiere gimoro ma iting'o e lweti ma idwa ome, idwaro.
Kuna praying item zako umeandika mahali,
Nitiere gik moko midwa lamo e wigi.
umeandika hata kama ni 10, hata kama ni 15, hizo zinaitwa praying items.
Kata ka gin 10, kata ka gin 15, mago iluongo ni gige lamo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Umezipanga tu kwa akili yako, umezipanga tu vizuri, umesema nitaanza na hili, nitafuatisha na hili, and then nitamalizia hili.
Iketogi aketa e pachi. Iketogi maber. Tiwacho ni abiro chako gi ma, to abiro dhi e ma, to abiro tieko gi ma.
Bwana asifiwe. Na amesema ya kwamba atatenda, hatuta regret.
Yesu paki. To wacho ni obiro timo. To wacho ni ok obi ywago ang'e.
Wakati tutakuwa na ufahamu, Mungu atatenda.
To ka oduogo e pachwa, to obiro timo Nyasaye.
Sasa hizo praying items zako, Bwana asifiwe, hizo ambazo umeziandika, Bwana asifiwe, umeandika tu kwa karatasi yako na kalamu.
To gigi midwa lamo e wigi ka, misendiko ka. Amen. Timindike kalatas gi kalam.
Sasa unataka ukuje mbele za Bwana kwa sababu umejiachilia, kwa sababu umerudisha ufahamu wako, na kitabu kimesema ya kwamba hatasahau yeyote
Tidwa biro go e mbele Nyasaye. Nikech isetimori nono. Nikech iseduogo e pachi. To Nyasaye wacho ni ok obi, wiye ok bi wil kata gachiel.
kwa watu wake ambao watasikia na kumshukuru na kumwabudu na kumsongea, hatawacha.
To ka jogo oluonge, to jogi koluonge, to kogone erokamano, to kopake, to kosudo bute, ok obi wegi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Uko na hizo praying items zako, Bwana asifiwe, ambazo unataka kuja mbele zako uambie Mungu nitendee.
In kod giki midwa lamo e wigi ka. Amen. Ma idwa dhi go mbele Nyasaye, minyis Nyasaye ni timna.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na kunaweza kuwa ni mingi sana, lakini Mungu anaye atazipanga kwa vile anaweza.
To ginyalo bedo mang'eny kabisa. To Nyasaye to ong'eyo kaka odhi timogi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Utapata ameacha namba 1, amefanya namba 13.
Tibiro yudo kowe namba 1 otimo namba 13.
Mpaka ujiulize na kwa nini nilianza ya kwanza?
Tipenjri ni to mana achiel mana onego chak go cha oweyo nang'o?
Wewe umepanga tu kama mwanadamu, lakini yeye anajua zote.
To in ipango kaka dhano. To en to ong'eyo gi te.
Amesoma, amesema ya kwamba nitaanza na hili.
To ong'iyo gi, to wacho ni abiro chako gi ma.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo tuwe wenye kunyenyekea,
Yesu paki. To in itimri atima nono.
kwa sababu Tumejiachilia, tumeomba, wacha tu Mungu mwenyewe atende.
Nikech wawere to walemo, To wacho ni wewe Nyasaye notim.
Hata akianza na namba last kwa namba 1,
To kata ochako mana gi namba mogik, To in iseketo gi e list.
wewe si umeshajipanga. Mwambie Mungu sina kazi.
To in nyisi Nyasaye aonge tich.
Mwambie Mungu sina biashara.
Nyisi Nyasaye aonge kar tich.
Mwambie Mungu sina ndoa.
To an aonge ndoa.
Mwambie Mungu sina watoto.
To an aonge nyithindo.
Mwambie Mungu sina school fees.
To aonge pesa machulo e skul.
Bwana asifiwe.
Yesu paki.
Hizo zote Mungu atatenda.
Mago te Nyasaye biro timo.
Lakini wewe usikuwe mwenye kumpanga.
To in kik ibed ni idwa pango Nyasaye.
Mungu atapanga mwenyewe.
Nyasaye nobiro pangore kende.
Kwa sababu yeye ana mamlaka ya kutenda hizo vitu hivyo vyote.
Nikech en gi teko. Kendo en gi nyalo mar timo gigo duto.
Bwana asifiwe.
Yesu paki.
Wewe ni kumkumbusha tu.
In iparo ni apara.
Wewe anza tu namba 1 yako, fuatisha tu namba 2, fika hata 13, enda tu mpaka 14.
Ichak achaka gi namba achiel. Ichak gi namba 2. Michak gi namba 13. Idhi nyaka 14.
Lakini jiachilie ukijua kwamba Mungu atatenda.
Lakini King'e Nyasaye biro timo.
So long as umenyenyekea na umejua kwamba Mungu atatenda.
Ka iketori timori nono. To ing'e maber Nyasaye biro timo.
Na moyo wako wacha uwe msafi.
To kendo chunyi ler.
Kwa sababu kuna kitu ambacho unataka Mungu akutendee.
Nikech ing'eyo ni nitie gima Nyasaye dwaro timni.
Bwana asifiwe.
Yesu paki.
Asitendee jirani yako.
Kik otim ne jirandi.
Useme ametendea mama Juna na mimi ameniwacha.
Tiwach ni otimo ne ng'ani anto oweya.
Jichunguze ndani ya moyo wako.
Non chunyi.
Ule yule kijana ambaye alikaa chini kwa kona akajiambia nyuma nilikotoka kuna vyakula.
Tineno kijana manobedo piny mo onono chunye mowacho ni chien kuma aye.
Aliporudisha ufahamu wake. Aliporudisha ufahamu wake.
To kanoduogo e pache.
Bwana asifiwe.
Yesu paki.
Nawe siku ya leo rudisha ufahamu wako, kwa sababu ni wakati ambao unataka kumwomba Mungu.
To kata kawuono duog e pachi. Nikech wadwa lamo Nyasaye.
Vitu ambavyo umezipanga ambazo unataka Mungu akutendee.
Gik ma isepango. Midwa ni Nyasaye otimni.
Bwana asifiwe.
Yesu paki.
Umetoka kwako ukizipanga.
Isepangogi.
Bwana asifiwe.
Yesu paki.
Zingine mpaka zimejaa mpaka umefungua page nyingine.
Isepangogi mi iloko nyaka page moro.
Unataka Mungu sasa akutendee.
Idwa ni Nyasaye koro otimni.
Aregeshe vitu vyote.
Oduokni gik moko.
Bwana asifiwe.
Yesu paki.
Wewe vilete tu, Mungu ataleta.
Ikelgi akela. Nyasaye biro duoko.
Na Mungu atatenda.
Nyasaye biro timo.
Bwana asifiwe.
Yesu paki.
Nisema ya kwamba nina mambo tu mafupi
Nani wacho ni an gi weche matin tu.
kwa sababu roho ilitoka kama niko na homa kidogo.
Nikech nawuok ka an gi homa.
Hata kusimama nimesimama hapa neema yake Bwana.
Kata kachung' to achung' mana gi teko Nyasaye.
Kwa hivyo nashukuru Mungu sana.
Tagone Nyasaye erokamano.
Tutaweza kusimama.
Ng'ato wabiro chung' to kwabiro wero wendni.
Ninapoimba wimbo huu, wacha Roho wa Bwana akutawale.
We mondo Roho mar Nyasaye, we mondo Roho Nyasaye otelwa mbele.
Wacha Roho wa Bwana akutangulie. Ili prayer item zako ambazo umeleta siku ya leo, tukifika Jumapili tukikutana tena, naomba Mungu awe ametenda hata moja.
To gik moko duto midwa lamo e wigi. Kochopo Jumapil kendo mwabiro romo ka. Walamo Nyasaye mondo mi otimgi.
Nijue kwamba unaponyenyekea na unaporudi katika senses zako na unapojiachilia, Mungu amesema ya kwamba the right time atatenda.
Nikech kitimori nono to iduogo pachi to kendo itimori nono. To Nyasaye wacho ni sa maber obiro timo.
I surrender.